Well, Rayvanny aka Vanny Boy ameamua kuwatolea uvivu of course watu ambao wamekuwa wakimsema katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kila ngoma ikihit yeye anataka kutoa remix. Kila ngoma ikihit yeye anataka kutoa remix. Na wengine wakijiuliza mbona utoe remix na wasanii wakubwa kama kina Diamond, usikie ngoma ya Diamond imehit alafu uombe kutoa naye remix and something like that. Sasa Rayvanny kupitia katika akaunti yake ya Instagram ameamua kuachana watu ambao wamekuwa wakimsema vibaya katika mitandao ya kijamii, ambapo aliandika hivi, anasema this is all stupid and short mind people. Ningetaka kufanya nyimbo zilizo hit, ningefanya Enjoy, ningefanya Msingo tena hadi beat nilitumiwa na Mzee Konde. So ukiona nimefanya wimbo basi nimeamua kufanya. Msinifanye nianze kukataa kufanya nyimbo na vijana wenzangu wakiomba tufanye kazi. Msichokijua, mkiniona nimefanya remix ya nje jua nimelipwa tena hela nyingi. Sijui unanielewa. So Rayvanny aka Vanny Boy Chui ameamua kuachana mashabiki ambao wamekuwa wakimsema sana kuhusiana na yeye hivyo kufanya remix na wasanii wadogo wadogo kutoa ngoma zao. Of course nikukumbushe tu moja kati ya remix ambaye ameifanya ambayo sasa hivi of course watu wengi wamekuwa waki bang naye, lakini pia in spite of banging watu wanatumia kama kwa ajili ya kumanifest kwa ajili ya mwaka huu hapa 2023. Of course 24 ni ngoma ya huu mwaka, sijui unanielewa. Yes, ni moja kati ya ngoma ambayo ni nzuri na watu wengi wamekuwa wakibang nayo. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment kuhusiana na hiki kitu ambacho Rayvanny by the way amekuwa akikifanya kwa ajili ya kuwa support. Do you think it's bad? Au unahisi aendelee kufanya? Kwa sababu ukiangalia kwa wasanii A-list ya wasanii wakubwa ambao wamekuwa wakifanya hizi issue, I think he's one of them. Yani nahisi yeye peke yake ndo anakuwa anafanya hizi issue. Tuambie hapo chini kwenye comments. By the way, mimi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending, ladies and gentlemen. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube.